Imejitokeza ni tukio moja ambalo
Jeshi la polisi mkoani Iringa linamshikilia mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 14 mkazi wa mtaa wa Kihesa Kilolo B katika halmashauri ya Manispaa ya Iringa mkoani Iringa kwa tuhuma za kuwalawiti watoto wenzie 19 kwa nyakati tofauti. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ACP Allan Bukumbi amesema kuwa mnamo tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka huu katika maeneo ya Kihesa Kilolo B, jeshi la polisi lilipata taarifa kutoka kwa mtendaji wa mtaa wa Kihesa Elizabeth Lugenge mwenye umri wa miaka 14 kuwa kuna baadhi ya watoto wamelawitiwa. Amefafanua kuwa mtendaji huyo alitoa taarifa ya awali kituo cha polisi Iringa mjini kuwa kuna watoto watatu ambao ni wanafunzi wa shule ya msingi Igeleke katika manispaa ya Iringa wamelawitiwa na mtuhumiwa mwenye miaka 14. Kamanda Bukumbi alipata taarifa hiyo kuwa watoto hao wakiletwa kituoni wakiambatana na ofisa mtendaji huyo na kufanyiwa mahojiano na kuwataja wenzao watano ambao baada ya wao kuhojiwa waliwataja wengine watano na kufikia watoto 13 ambao wote wanasoma shule ya msingi Igeleke Kihesa Kilolo B. Alisema kuwa juhudi za kumkamata na kufanikiwa kumkamata na kumfikisha kituo kikuu cha polisi Iringa. RPC Bukumbi ameongeza kuwa mtuhumiwa alihojiwa mbele ya ofisa wa jamii na kukiri kuhusika kutenda makosa hayo na kueleza kuwa alianza kutenda makosa hayo toka mwaka 2019.
Ni tukio moja ambalo ni la kulawiti ambalo taarifa tuliipata kutoka mtendaji wa mtaa wa Kihesa Kilolo B anaitwa Elizabeth Lugenge, miaka 44, Mkristo, kabila ni Muhehe na mkazi wa Kihesa Kilolo B. Huyu alitoa taarifa ya awali kwamba kuna watoto watatu ambao ni wanafunzi wa shule ya msingi Igeleke kwamba wamelawitiwa. Watatu waliosemekana wamelawitiwa pamoja na huyo mtuhumiwa, tulizalisha taarifa ambayo ilibaini kwamba jumla ya watoto ambao walikuwa wamelawitiwa na huyu mtuhumiwa ni 19 ukiacha wale watatu wa awali. Lakini baada ya kumhoji mtuhumiwa alieleza kwamba ameanza kufanya matukio ya kulawiti wenzake tangu mwaka 2019, na alielezea eneo la tukio alikuwa anatumia kulawitia wenzake ni eneo la Pagala ambalo liko jirani na nyumbani kwao. Lakini hao watoto wenzao walikuwa wanakwenda pale kuangalia TV nyumbani pale, lakini pia yeye alikuwa na uwezo wa kupata fedha kutoka kwa bibi yake anaitwa Sauda Mohamed, miaka 57, Muhehe, anaishi naye eneo la huko Kihesa Kilolo B. Kwa alikuwa anaweza kupata fedha, anawapa wenzie kwa kununua, ananunua pipi, ananunua biskuti, ananunua juisi, kwa anaanzia hapo kwa lubuni, na baada ya hapo anapeleka kwenye eneo la tukio la Pagala lile na kuwalawiti. Kwa rekodi ya nyuma ana matukio ya aina hiyo na alishakamatwa kipindi fulani, alishatolewa hapa mpaka akapelekwa Pemba, lakini akatoroka kule tena akarudi huku. Kwa hiyo ni mtoto ambaye yawezekana kabisa katika malezi, uangalizi ambao tunashukuru Mheshimiwa mbunge amejitokeza, mbunge wetu Madam Jessica, kwamba atalifanyia ufuatiliaji, kwa maana kuelimisha wazazi kuona nini wafanye kuhusu watoto, kwa sababu wewe kama ni caretaker au mlezi unamwacha mtoto bila kumwatendi, hayo yote yanaweza kutokea kwa yeye mtoto anayefanya vitendo vya kulawiti wenzake na wale wengine ambao wanalawitiwa.
Swala linalohusu masuala ya ubakaji na ukatili wa kijinsia katika mji wetu, hilo hasa katika manispaa ya Iringa ambako mimi ndo mbunge, na hilo ndo kwa kiasi kikubwa limenisababisha hata nikasitisha kidogo shughuli za bunge nikarudi leo. Tukio ambalo mtoto mmoja ameonekana akiwa anawalawiti watoto wenzie katika eneo la Kihesa Kilolo ambalo RPC ameliongelea, na inasemekana amewalawiti watoto 19, lakini ushahidi umekamilika kwa watoto 8, ambapo yule mtoto naye yupo kituoni, naye yuko katika mazingira hatarishi kwa sababu ile jamii ya pale haimtaki tena awepo katika pale, manake nao walikuwa wanajaribu kufanya utaratibu wa kumdhuru yule mtoto wa miaka 14. Mimi kama mbunge nimepata tu nyepesi nyepesi kwamba bana, sisi tukimuona tunamchoma moto hivi na hivi. Kwa hiyo tumekuja angalau kurescue na kutuliza hiyo hali, kwa sababu naye aliyefanya tukio tunawashauri wananchi kwamba wajitahidi kuto kuchukua sheria mkononi, watii sheria, wafuate utaratibu wa sheria tu. Kwa hiyo mtoto yupo kituo cha polisi na polisi nao wamekaa naye tu kwa sababu hawana namna. Mtoto anatakiwa arudi, labda akae nyumbani wakati masuala yake ya kisheria yanaendelea na kesi yake inaendelea, lakini pia akikaa nyumbani ni Mazingira hatarishi, na shuleni nako hatakiwi. Lakini pia kuna watoto ambao wamefanyiwa hicho kitendo, na kwa Iringa sio cha kwanza, hicho ni mojawapo. Lakini tuna kesi nyingine pia ambayo kuna kijana mkubwa naye alishawafanyia watoto wengine zaidi ya 10 na matendo ya ulawiti katika zoni hiyo hiyo ya Kihesa, lakini kata ya Kihesa ile ni kata ya Mkimbizi, na yule nafikiri alishachukuliwa hatua za kisheria, alikuwa anaitwa maarufu kwa jina la Big, nafikiri alishapata na kifungo kabisa. Kwa hiyo swala hili katika mji wetu tunaona kwamba linajirudia, na sio hilo tu, mimi kama mbunge pia nimekuja kwa ajili ya swala lingine Kijiweni. Tuna eneo la Kijiweni katika kata ya Kwakilosa, pia umetokea masuala hayo ya ubakaji. Kuna mtuhumiwa mmoja ambaye amekamatwa anayetuhumiwa, lakini inasemekana kuna mtoto mmoja ambaye amejitokeza kuonyesha kwamba amebakwa pale sehemu ile, na mzazi wake mimi nimeongea naye na amenieleza kwa kina, na mtuhumiwa naye kakamatwa, yuko ndani, lakini inasemekana katika sehemu ile mtoto aliyebakwa pia sio mmoja. Kwa hiyo hilo pia tumekuja kulishughulikia, na mimi niseme tu wazi kama mbunge, litakalotokea linaweza likatokea, lakini hatutafumbia macho vitendo kama hivi. Tutahakikisha kwamba watuhumiwa wanachukuliwa sheria kwa kweli. Hatutaendelea kusubiri sana, ingawa nimeliona tatizo lipo kubwa jamani kwenye jamii. Yaani tutaenda mbele, tutafanya vyovyote tunavyofanya, jamii isipoamua kuchukua hatua madhubuti ya kuhakikisha kwamba wanashiriki katika kuwalinda watoto wetu, watoto wetu wataendelea kuwa hatari. Kwa sababu polisi wanaletewa kesi ambayo tayari imeshaharibu jambo, lakini jamii ina wajibu wa kuzuia jambo lisitokee. Kwa sasa hivi unashangaa, kwa mfano watoto waliotoka Kihesa Kilolo, huyo mtoto aliyolawiti watoto wenzie, sio wazazi wala walezi wamegundua, amegundua mtendaji, naye ameambiwa na shule. Unaona? Kwa hiyo mtoto amekwenda shuleni, wanakwenda kugundua walimu. Sasa unajaribu kuona ni namna gani jamii yetu haiko responsible. Mtoto anafanyiwa ulawiti, anafanyiwa ukatili wa kijinsia kwa miezi mitatu, mwezi mzima, mama baba hujui, au mlezi unayemlea yule mtoto hujui, mpaka anakwenda kugundulika na walimu shuleni. Hivi kama hujui mtoto kafanywa hivyo kweli, unajua kala nini? Unajua shuleni anahitaji kitu gani? Na ndio maana katika mkoa wetu wa Iringa pia tunaongoza kwa udumavu. Ina maana tuko busy sana na masuala mengine, hatuangalii watoto wetu. Kwa sababu kama mimi nampikia mtoto chakula, namwandalia asubuhi, namwandalia akirudi shule, kwa nini nisijue kama amefanywa ukatili? Mpaka shuleni wakajue. Kama nafuatilia mtoto anaoga, kwa nini nisijue kama mtoto wangu amefanywa kitendo cha ukatili? Na ni mtoto mdogo, mtoto wa miaka 6, mtoto wa miaka 7, mtoto wa miaka 8. Ni kuna changamoto kubwa kwenye jamii. Na nafikiri kama mbunge na kama RPC alivyoeleza, kuna kitu ambacho tunakifanya. Tunataka tutafute, tufanye, twende deep kwenye familia na tupate mahojiano mazuri ya wale watoto wote, na wakituambia sasa, nia ni kujenga, nia ni kujitathmini sisi kama jamii tunachukua hatua gani za kuwasaidia watoto wetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.